Hivi unajikuta nani kwanza? Mimi nakutongoza tongoza na unanikatalia katalia. Oh, unajua ile pigo la muuni unajua la kukatalia katalia hiyo historia kwanza mbaya.
Hivi hujui kama mimi nimeolewa?
Kuolewa ndo nini sasa?
Makubwa.
Makubwa au vipi? Hilo swala la kuolewa mimi silijui. Anisoma. Na kama kuolewa, huyo mume wako mwenyewe kawa na wake wawili. Ukiwa wewe wa pili. Na wewe kwa nini usiwe na mimi sasa? Alafu tukaishi ile safi salama. Nachukua jambo la kawaida.
Hivi unajua Banga unanichosha sana. Mara kibao nishakukataa kwamba sikutaki na mimi ni mke wa mtu. Unajua kabisa kama mimi ni mke wa ustazi. Hivi leo mimi kweli nimvunjie heshima mume wangu niwe na mchepuko?
Yaani wewe ukiishi na Banga maisha yanaenda hivi lula. Sio mazingira ya kuishi na mume wako afu ujue mumeolewa wawili. Yeye wako wawili na sisi tunaishi wawili. Wewe upo na yule afu upo na mimi. Tunalimaliza.
Sasa nisikie nikwambie Banga. Ukome, yani ukiniona tena njiani sura hii ukawa unaongea maneno yako. Basi yani ama zako ama zangu. We mpuuzi nini?
Wewe kinkandiria utanifanya nini mimi wewe? Ni demu mwingine bwana, yani nachukulia freshi. Kwanza demu mwenyewe da. Yaani yule shari feli kinoma mwanangu. Mpaka sasa hivi najikuta najilaumu. Demu yake kinega. Najikuta na poa, hey. Hizo pigo hizo. Kwanza utanielekeza. Nikikukuta wewe kishando wewe.
Unanipita tu kama unijui au hujafurahia huduma yangu?
Huyu itakuwa kanifananisha, ila kwa vile kenye mfumo wangu, ngoja tu nikamfumue.
Lakini sina ongea na wewe mpenzi wangu, au umenisahau?
Hamna, sijakusahau, ila harakati za maisha.
Basi usiwaze, ukiwa na mimi uchovu wote utaisha.
Haina shida, twenzetu.
Afadhali nimekuona, manake mguu ulikuwa unakuja kwako.
Wanakuja kwangu?
Eh.
Mhm.
Unakuja kwako kuna salamu nilikuwa nataka nikupe.
Salamu gani?
Salamu hizo salamu zenyewe lakini kuja niseme. Wifi kuna kazi amenipa. Kazi hiyo niende nikamwambie kaka kwamba aoe mke wa pili. Kwa sasa afadhali nimekuona wewe, labda wewe ndio mpelekee kaka kamwambie kwamba mkewe anahitaji aoe mke wa pili. Mimi kwenda kumwambia kaka kwangu mimi itakuwa vigumu.
Inawezekana vipi hilo swala kwangu?
Tunaona vipi tu iwezekane, kwa sababu mwenyewe nimeagiza vile vile. Maanake kwangu mimi nimeona vigumu moja kwa moja kutoka kwenda kwa kaka.
Haya sawa, nitamwambia.
Basi sawa, nitashukuru utavyoenda kumwambia, manake nilikuwa nafikiria kwenda kumwambia kaka nitaanzia wapi.
Ah, limeisha hilo, nitaenda kumwambia.
Haya sawa.
Ustaz. Naam, sawa. Safi. Kwema. Haya, ngoja niende. Haya, sawa. Haya.
Mama Sofi, hivi uko sawa kweli?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Unampeleka mchumba kwa mtoto wa mwenzako kama wewe hauna mtoto?
Ndugu yangu, usije ukasema kwamba sijui mwanangu simpendi, lakini mwanangu hatoshi kuolewa, na haitawezekana kabisa kwamba aolewe na mtu yule mwenye dini aliyeshikilia dini. Hapana, sifanyi hivyo mimi.
Ndugu yangu, mtoto wako ni wako tu. Amepita nyumba ngapi haja kumwona mtoto wako wewe? Ndoa ni ajira, ndoa ni fursa. Inakuja fursa nyumbani kwako, ndoa yako unaipiga teke.
Ndugu yangu, mimi ngoja nikwambie, Sitaki kabisa kupata dhambi ya kutaka tu. Hapo siwezi kabisa. Mwanangu mimi tabia yake haimtoshi, sio nzuri, na sijapenda tabia yake anayoifanya. Mimi sio kwamba sitaki mwanangu aolewe, nataka sana tena sana kabisa, lakini tabia yake sio nzuri. Nikwambie tu kwamba jina tu analoitwa
Mtaani anaitwa nani?
yaani mitaani mkata umeme.
Mkata umeme.
Kwambia hata mimi mwenyewe nikiwa napita niona watu tu wanasema kwamba yule ni nani, mama mkata umeme. Upo hapa nilipo ndugu yangu, nanifahamu kabisa, mimi ni swala tano. Kwa nini naitwa hivyo? Mpaka naumia sana. Usiwe kwamba mwanangu simpendi, nampenda sana mwanangu, tena naumia sana, naomba mwanangu aolewe, lakini kwa tabia hii ndugu yangu mimi nimechoka.
Kama mtaani wamembadilisha mpaka jina, uko sawa. Mimi nilikuwa sina mengi, yangu ni hayo tu.
Haya, nashukuru, asante sana kwa hilo.
Dada, mimi nimekuja, lakini ujio wangu mimi hapa nimekuja kukwambia nimeshampata yule binti wa kwenda kumpelekea posa huko.
Kumbe dhumuni lako la kumtafutia mume wako mwanamke bado liko pale pale. Yaani nilikuwa nakuona mtu wa maana kweli, lakini mpaka sasa hivi nishakuona hauna akili, hauna akili hata kidogo kwa swala kama hili hapa. Hivi una moyo wa aina gani kwanza?
Dada, mimi sio chizi wala sio sahihi, ila dhumuni la kumtafutia mume wangu mke liko pale pale, kwa sababu mimi nataka tuwe wake wawili tunaopendana na kuheshimiana kabisa. Yaani muonekano wangu mimi unavyoniona sio mtu wa kudangadanga au mume wangu afanani na kudangadanga katika dini yetu ya Kiislamu na mimi sio sio, unielewa?
Kwa hiyo mimi hapa umekuja kunitaka ushauri, kunipa taarifa, umekuja yaani nikusaidie nini hapa?
Mimi sijakuja hapa kukutaka ushauri, ila nimekuja hapa kukuambia kwa nishapata binti ambaye ninampenda na nitakayeweza kukaa naye katika ndoa yangu mimi baina yake yeye na mume wake pia. Hivyo nilikuwa nakuhitaji wewe hiyo siku ikishafikia na wewe kuwepo ikiwa kama shoga yangu, kwa sababu jambo likinikuta mimi nakuambia wewe, na jambo likikuta wewe unaniambia mimi, na ndio maana mimi nimefika hapo ujio wangu huu kuja kukuambia wewe.
Sawa, nimekusikia. Wewe unaniona sana na faidi nilivyoolewa matano, si ndio?
Sawa.
Sawa, usije ukijua ni sasa na usifuatie. Utajua mwenyewe. Utakuja kujionea mwenyewe ambayo nayo ile ikikukuta usinipate dada yetu moja mbili. Hilo kwako mwenyewe.
Mke wangu,
Bei mume wangu,
nimekuita hapa na jambo zito sana katika nafsi yangu.
jambo gani hilo?
Tabia na mwenendo wa binti yetu Sofia katika mji huu ni mbaya, ni mbaya mno. Taarifa hiyo unayo?
Tabia gani? Mbona mimi sijui?
Tabia inayovuma, kitendo anachokifanya yeye binti yetu ni kitendo cha uasherati, kitendo cha umalaya, mpaka jamii imefika kumpa jina linatisha, linanikirisha sana, anaitwa mkata umeme, kana kwamba yeye ni TANESCO. Unaonaje hii hali?
Wanangu sasa hivi siku hizi mademu wepesi sana siku hizi kwa sababu mwezi wa Ramadhani
Unachukulia masiala nini? Sasa hivi manake elimu mwenyewe sio kutongoza, yani unashika mkono tu unaondoka naye.
na masiara ni wepesi kweli sasa hivi.
Si unajua mademu wa sasa hivi sio kama zamani ya kutambatamba na vijola. Sasa hivi anataka vitu vikali. Wenyewe anataka nini ile wadau?
Ni miabaya ile.
Ya, hiyo hiyo ndo miabaya ile. Mwanangu tusantamu tunazalilika, wanaume tunapiga nguo huko, tunapiga kazi mwanangu kwenye metofali nini tunachukulia chumba. Sasa hivi mwanangu akushika tu.
Sio kwa shika tu. Sasa hivi natakiwa na sasampa.
Sasa mpa wapi mwanangu mademu wa siku hizi?
Haya, nendaga na majani kama utapata mchumba.
Wa Masera. Mmemwona mama mkata umeme?
Mama mkata umeme ndio yupi huyo?
Ndio huyo unaimuona hapo barabarani hapo.
Ndio huyu.
Eh.
Mama.
Ina maana mume wangu ulikuwa hujui? Yaani hilo jina Mara ya kwanza nilikuwa nakasirika kweli, yaani ukisikia tu naitwa hivyo mama mkata umeme, nilikuwa nakasirika. Ukiangalia sisi tulivyo, wewe ni shehe na mimi pia ni swala tano, unanifahamu, lakini mtoto wetu ni mkata umeme. Yaani nilikuwa nakasirika sana. Imefikia sehemu nikazoea sasa, nikaona jina la kawaida tunaitika, nifanyeje? Mtoto ndo hivyo, na ni aibu kweli kweli.
La haula. Sasa basi, nafikiri hatujachelewa bado. Muda huu uliobakia mimi na wewe, baada ya kufahamu hilo, cha msingi ni kumuita, kukaa naye. Sisi ni wazazi, tuna jukumu letu kwake. Tumpe taarifa kwamba mwenendo anayoenda katika jamii haufai, kwa Mungu Mwenyezi haufai. Tusichelewe. Kuanzia sasa tuandae kikao maalum, tumwite, tumkanye. Najua ana mengi atazungumza, najua tutaongea mengi, atakataa, lakini siku zote panapo ukweli, uongo hujitenga. Wangu, tafadhali nakuomba sana, jambo hili si la kuniachia mimi wala mimi kukuachia wewe. Ni jambo letu, ni msalaba wetu. Tumemzaa, tupambane naye.
Hilo mume wangu umebaki we mwenyewe. Mi nimeshamuita, nimemkanya, na sio kukanya, nimetukana kweli kweli. Umebaki wewe tu. Yaani na wewe unatakiwa usimame kama nilivyokuwa nimesimama mimi. Kwa hiyo simama kama mwanao. Mimi nilisimama katika sehemu yangu kama mama.
Sawa.
Kwa hiyo na wewe simama kama baba.
Sawa.
Umebaki wewe tu.
Vizuri.
Msimamie mtoto huyo. Yaani ameshakuwa ni aibu katika jamii hii.
Sawa mke wangu, nashukuru, nakushukuru sana. Kwa hiyo basi muda usipotee sana, kafanya maandalizi ya futari tufuturu, lakini pamoja tuzingatie hilo.
Mke mwenzangu, kile kitendo cha kumpokea mume wetu hadharani kama mtoto mdogo, mimi sikupendezwa nacho.
Kwa hiyo mdogo wangu, kitendo cha tufanyia mwanamume au anachotufanyia mwanamume, kwa hiyo unaridhika nacho?
Lakini kama swala la futari, kula mihogo, kula nini, hiyo ndio riziki ya mume wetu.
Kwa hiyo wewe unafurahia kula mihogo ndani kama nguruwe au ngedere?
Usiseme hivyo. Au unataka mume wetu akaibe upate zote na hizo halua ambazo unazihitaji?
Inawezekana kumbe ukawa mdogo wa umri ukawa mkubwa wa akili. Sawa, nimekuelewa. Nitaifanyia kazi hilo jambo. Na nashukuru sana kwa kupata mke mwenza kama wewe.
Wewe tena. Kwa mwanangu. Sajikuta mwanangu mwanamke umemiliki sasa eh. Sajikuta bwana sasa. Wewe tena. Mwanzo ukatoka na wewe umerudia. Eh, umemuoa au sio? Hadi chooni nini umeogeshwa. Fresh kabisa. Mwanangu unazingua dakika za mwisho ni kupanga, unazingua ujue. Utafika mbali.
Wewe sikiliza. Acha kuniongea maisha yangu. Wewe unaongea hivyo mkeo.
Wasikiliza, unaongea hivyo kama nani? Eh? Unanitisha eh? Oh, vipi unasemaje kwani?
Dini yake mimi. Hivi wewe kaka, una matatizo? Mkeo mimi?
Ah ah, sio mke wangu.
Eh?
Hapana.
Ila wivu. Kamuonee wivu mkeo.